Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Karibu sana mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi. Amina, Mfalme wa Zumaridi, umependeza sana baba.
Ubarikiwe.
Karibu na keti.
Hizi ndio zangu za kupendeza.
Amina Mfalme. Mfalme Zumaridi, karibu katika studio zetu za ZumaridiNews TV.
Karibu.
Ni siku nyingi sana hatujakupata, ni siku nyingi sana umekuwa kimya, lakini leo tunajiona ni wenye baraka sana kukutana na wewe katika studio zetu. Karibu sana Mfalme Zumaridi, tunajiona kwamba ni wenye baraka.
Asante sana. Asante sana.
Watazamaji, tunawakaribisha sana katika studio hizi za ZumaridiNews TV. Tuna furaha sana kuwa na mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi. Ni muda mrefu sana amekuwa kimya, lakini huwa tunaamini anapotembelea studio zetu kwa vyovyote vile huwa anajibu. Lakini pia akaunti yake ya YouTube tumekutana na maombi mazito sana. Licha ya changamoto anazopitia za kusitishiwa huduma na vyote, tunaona kwamba amekuwa ni mwenye uchungu hata kuanza kuiombea dunia juu ya janga hili sugu la corona. Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi, tumemuomba siku ya leo aongee kuhusiana na gonjwa zima la corona. Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi, nimeona katika chaneli yako ukifanya maombi kwa uchungu mkubwa juu ya gonjwa hili sugu la corona. Tulikuwa tunaomba utuambie, licha ya changamoto unazopitia umejitoa kuamua kuiombea dunia. Ni kwa nini labda umeamua kufanya hivyo, mtumishi wa Mungu?
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa siku njema takatifu ya leo. Niko katika studio yangu na mtumishi wa Mungu mtangazaji mahali hapa akinihoji maswali kuhusu janga la corona. Kwanza kabisa, kwa majina yangu inaitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Hilo huwa libadiliki. Ameniuliza mtumishi wa Mungu, kwa nini nimepata uchungu juu ya janga la corona? Mimi ni mtumishi wa Mungu niliyetumwa na Mungu. Nimetumwa kwa habari ya kuijuza dunia habari njema za ufalme. Nimetumwa kwa habari ya kuwapa watu habari njema za Mungu. Nimetumwa kwa habari ya kuwafundisha wanadamu ili ufalme wa Mungu ukae ndani yao. Kwa hiyo hili janga la COVID-19 ambayo limetokea Tanzania na dunia nzima kwa ujumla limeniuma kwa sababu mimi nimetumwa na Mungu Roho. Sasa leo unapoziona zinaangamia kwa kiasi hicho, naona dunia jinsi inavyoteketea kiasi hicho, wana watu wanakufa kama kuku, wanakatika tu kama vile ugonjwa wa kuku. Inaniuma sana. Mimi nikiwa mtumishi wa Mungu na jukumu langu kubwa mimi ni maombi. Ndugu mtangazaji, jukumu langu kubwa mimi ni kumlilia Mungu ili atazame dunia na Tanzania kwa ujumla, jinsi dunia na Tanzania jinsi inavyoteketea. Kwa hiyo nimeingiwa na uchungu mkubwa sana kwa habari jinsi ninavyopitia video, ninavyoona watu wanavyokufa na jinsi ninavyosikia tu watu wanavyoongea. Watu wanakuja kunisalimia, kunitembelea, kunitia moyo, wananisimulia jinsi gani dunia ilivyopatwa na janga kubwa la COVID-19. Kwa hiyo wanapokuwa wananisimulia mimi nikiingia mtandaoni jinsi ninavyoona, roho yangu iliniuma sana. Nikaona kwa nini nisiingie kwenye maombi, nipige magoti, nimsihi Mungu aitazame dunia. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, baada ya kusikia taarifa na kutazama mwenyewe kwenye mtandao wa kijamii jinsi ugonjwa unavyoongelewa sana, niliingia na uchungu kwa habari ya kuombea dunia. Kwa hiyo nimeingia kwenye maombi kwa habari ya kuitetea dunia na Tanzania, Mungu aitazame. Maana Mungu ni Mungu tu. Ukimlilia lazima kusikie. Ukiomba lazima atende, maana mwana aombaye hupewa. Amtafutaye Mungu kwa bidii lazima muone, anayeomba lazima apewe. Kwa hiyo nimechukua jukumu la hii wiki ya 4 tangu nimeanza maombi ya kuombea COVID-19, na pia naona maendeleo mazuri, sivyo kama jinsi ilivyokuwa mwanzo kabla sijaanza kuomba.
Amina, mtumishi wa Mungu. Hapo hapo kwenye suala la aombaye hupewa, labda toka umeanza kuomba na hivi sasa, kuna wagonjwa wote ambao umewaombea live, yani ukiacha ile ya kuombea dunia, mgonjwa ambaye amekuja kwako ni mgonjwa, umemwombea na mafanikio umeyaona labda?
Nimeombea wengi sana kwa njia ya simu. Nimeombea watu wa Singida gonjwa la corona. Nimeombea watu wa Bukoba gonjwa la corona. Nimeombea Dar es Salaam gonjwa la corona. Nimeombea Kongo gonjwa la corona. Nimeombea pia Mwanza, lakini kwa njia ya simu. Lakini wote ambao nimeombea mimi hakuna hata mmoja aliyekufa janga la corona. Nimeombea Wengi sana, wengi hata siwezi kuhesabu. Kila mtu akipiga simu, ukichukua simu, kila mtu akipiga simu kwa kama wiki tatu zilizopita, kuna wiki moja nilifuuliza sana mpaka koo langu ilikauka. Akitoka anapigiwa, akitoka anapigiwa, akitoka. Lakini wote ambao nimewaombea kwa habari ya janga hilo kwa njia ya simu, mara mimi siwaruhusu wafike hapa nyumbani kwangu. Akiniambia tatizo na bana si nini, mimi namwambia huko huko nyumbani, naomba tuweke simu mkononi, simu sikioni, nianze kuombea. Kwa kweli wote ambao nimewaombea, nimekuwa nikiwafuatilia, wanaendelea vizuri, wengine wameshapona kabisa, wengine wazima kabisa, wengine wanaendelea kupona. Hakuna hata mmoja aliyekufa. Nimeombea watu wengi sana juu ya janga hili la corona.
Asante mtumishi wa Mungu kwa maelezo yako, na tunabarikiwa kwamba wapo watumishi wanaojitoa kwa ajili ya kuombea watu wanaopata tatizo hilo. Lakini pia Mfalme Zumaridi, labda mara nyingi toka nimekufahamu na ninapokufuatilia, huwa mara nyingi inapotokea kuna ugonjwa, kuna mlipuko au kuna matatizo yanayomsumbua mwanadamu, ukiingia kwenye maombi huwa unapata chanzo, unapata na sababu. Vipi kuhusiana na hii COVID ambayo inasumbua kwa sasa?
Kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19, Mungu alisema na mimi kwamba huu ni shetani, ni ugonjwa wa kipepo. Huu sio ugonjwa ambao Mungu ameuruhusu. Mungu hawezi kuruhusu watu wafe bure, hawezi kuruhusu watu wakatike, yani kama sisimizi. Unajua mwanadamu ana heshima yake mbele za Mungu, pia mwanadamu ana uzito wake. Mwanadamu hawezi kulinganisha na mnyama, mwanadamu hawezi kulinganisha na kuku au mbuzi au sisimizi au panzi. Unajua mwanadamu ana Mungu jinsi alivyomuumba mwanadamu. Mwanadamu ana uzito wake. Kwa lakini sasa jinsi gonjwa hili jinsi lilivyokuja ni kinyume na jinsi tulivyo wanadamu, jinsi Mungu alivyotuumba. Mwanadamu anakufa kama kuku. Unaona, anakatika tu kama kuku imekufa. Unaona? Kwa hiyo Mungu kama Mungu aliyetuumba sisi wanadamu akatuweka chini ya jua, ametupa uzito wanadamu, sio kama mbuzi au kama, unajua mbuzi anaweza akafa hapo na mtu akapita asishangae. Kuku anaweza akafa hapo mtu akapita asishangae. Hata ng'ombe japo watu nakula. Anaweza akafa ng'ombe akabinuka hapo mbele ya mwanadamu, lakini mwanadamu asishangae, labda ni mnyama. Lakini sisi wanadamu sasa, mwanadamu unakufa kama unakufa kama mnyama, eh? Unakufa kama mnyama, unafunga makaratasi, yaani kama vile kama sio mtu yani. Kwa hiyo Mungu sasa, Mungu akaniambia kwamba huu ugonjwa sio kutoka mimi Mungu. Mimi Mungu siwezi nikafanya jambo kama hilo. Hawa wanadamu mimi ni wa kwangu, dunia yote ni ya kwangu. Kwa kama dunia ni ya kwangu, nisingeweza kuruhusu watu wakatike kiasi hicho, kwa kiasi, kwa kasi kubwa, kwa kasi ya ajabu. Ni watu wengi sana wanaokufa. Kuna siku moja nilikuwa naangalia YouTube, niliona Marekani, nilikuwa naangalia YouTube, watu wamefungwa kama na nailoni, kisha wakawekwa ndani ya gari, kisha gari ilienda kubinuliwa. Yaani iliniuma sana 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 nikiwa kwa mtumishi wa Mungu. Watu walipoenda kubinuliwa kama vile mizoga ya mbuzi, kama vile mizoga ya ng'ombe, ndio mizoga ya kuku. Jinsi gari ilipobinduliwa watu wakamwagika, hapo imechimbwa shimo moja. Walimwaga watu wengi sana. Mimi nikaamini kabisa kwamba jinsi Mungu alivyosema na mimi kwamba huo ugonjwa sio mpango wa Mungu, bali ugonjwa kwa maono ambayo Mungu amenipa mimi katikati ya maombi ambayo nazidi kumlilia Mungu. Huo ugonjwa ni ugonjwa wa kishetani, ni pepo limetumwa kuzimu kuja kuangamiza watu. Na ndio maana tukishirikiana kwa maombi inawezekana Mungu kupeperusha kirusi hichi na kikaondoka na watu wakawa huru.
Nakushukuru sana Mfalme Zumaridi kwa maelezo na jinsi unavyoendelea kuzipanua fahamu zetu ili tuelewe ni namna gani tujipange.
Usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.